Ukiachana umaarufu, fedha na yote ambayo amekwisha kuachieve kwenye muziki wake, BEYONCE amedai kuwa umaarufu ni kama jela. Siku ya jana msanii huyu amekava jarida la GQ Mag kwa mwaka huu 2024 na ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake kimuziki, mafanikio na kadhalika. And moja ya kitu ambacho ameweza kukizungumzia ni yeye kutokuonekana mara kadhaa kwenye red carpets ama events mbalimbali. Kwa mwaka 2024 pekee, msanii huyu ametokea katika matukio machache sana, ikiwemo tamasha la New York Fashion ambalo aliweza kuhudhuria kumshuhudia mmoja ndugu zake ambaye aliweza kuhusu katika ile runway. So hivyo tu aliyepia kwenye moja ya tafrija ambayo alikuwa akilaunch club kubwa kwa nchini Marekani, lakini tukio la mwisho yeye kuweza kuwa pia, ukiachana matamasha ya kimuziki na tour ambazo amekuwa akizifanya, ni tuzo za iHeart Radio. So hao ni matukio machache ambayo ametokea ni hadharani kwa mwaka huu. N kwenye GQ Mag sasa ameeleza kuwa huwa anapenda kujitenga, ni kujificha, kutokuonekana mara kwa mara, kuweza kujipa space yeye mwenyewe, na anaamini yote yote kutokana na nguvu yake, kazi ambazo amekuwa akiziachia zimekuwa zikiwagusa watu wengi sana, zimekuwa zikiwa encourage kujiamini na kujiona wao ndio wao, yani wao wenyewe katika mambo muhimu ikiwemo ubunifu, kujipa nguvu, lakini pia kusonga mbele zaidi. Nimekuwa nikiweka nguvu kubwa sana upande wa uandishi, ukuaji, lakini ubora. Sijafocus zaidi katika kutaka kujionesha kwamba mimi ni mkamilifu wa kila kitu. Nina focus zaidi katika mabadiliko, kuleta vitu ambavyo ni vipya, lakini pia kuwatoa watu katika mtazamo ambao tayari wamekwisha kuzoea na kuweka katika engo nyingine kabisa. Kisha akamesema kwamba umaarufu kwa upande wake anachukulia ni kama jela, na huwa anafanya kazi kwa ajili ya watu, lakini sio kutaka kuonekana mbele yao mara kwa mara. Hakuishia hapo, ametilia msisitizo swala hilo kwa kusema kuwa mara nyingi amekuwa akijiona kupitia umaarufu ni kama jela, yani apendelee kuonekana, na pale ambapo anataka kuonekana kwa watu basi ni pale ambapo anakuwa na project ama tour za kimuziki na mambo mengine ambayo yanahusisha sanaa yake pakubwa. Ni mambo mengi ambayo ameweza kuyazungumzia humu, ikiwemo album yake Cowboy Carter. So hivyo tu, project zake za hivi karibuni, hasa upande wa albums, kutokutoa video, huku akisema kuwa amini katika video kwa sasa maybe zinaweza kuwa boost muziki wake kuwa na mileage kubwa sana, na kuwa anaona kama kwa sasa kuweka nguvu kubwa sana upande wa video ni kama watu distract watu, na anapendelea zaidi sanaa yake ama kazi zake za kimuziki watu kuenjoy kwa kuzisikiliza. Hiyo hapa ni SnS Management.